Mke wangu, naomba unipe ratiba ya jana.
Oh.
Wamekutongoza wanaume wangapi na umewajibuje?
Mume wangu, jana nilitongozwa na wanaume wawili, ila niliwakatalia.
Uliwakataliaje? Mimi ndo ninavyotaka nijue.
Niliwakatalia hivi, nikamwambia mimi nina mwanaume ananipa kila kitu, napika, nakula, ananipeka popote nachotaka, na pesa ananipa, na ananipa mapenzi mazuri kabisa.
Ndio ulivyowajibu?
Ndio.
Safi kabisa eh? Niambie leo toka asubuhi mpaka sasa hivi saa 9 jioni. Wamekutongoza wanaume wangapi na umewajibuje? Maana najua wewe mke wangu ni mzuri, kila unapopita lazima wakutongoze. Niambie wamekutongoza wangapi na umewajibuje?
Leo hawajanitongoza mume wangu. Hawajanitongoza kabisa.
Hakuna aliyekutongoza?
Hamna.
Basi nipe ratiba ya juzi sasa.
Ya juzi bwana alinitongoza watu wawili. Kunitongoza watu wawili nikaambia hivi, stop hapo hapo. Mimi siwezi nikaharibu mapenzi na mume wangu.
Au sio?
Ndio.
Aise. Ndio maana mimi mke wangu mimi nakulinda. Yaani hivi, yaani nitakulinda mpaka kiama, sawa?
Sawa.
Yaani mwanaume yote akikutongoza, kwanza natakuwa unamkazia sura hivi, alafu unampa mipasho, sawa?
Sawa, nitakuwa jasiri kwa safari hii.
Safi kabisa. Sasa wewe nikakuchukulia nyama nini, kitunguu swaumu, upike nile, si ndio?
Sawa mume wangu.
Ila nitachelewa kurudi kama masaa 2 hivi ndo narudi.
Hamna shida basi. Haya. Halo. Bwanangu katoka sasa hivi hapa ninavyokuambia. Kwa hiyo sio muda mrefu nitakupigia tuje tuonane. Yaani nimekumisi kinoma yani. Katoka kidogo kaenda dukani. Haya poa, nitakucheki ngoja maana sija karudi bure.
Niambie ulikuwa unaongea na nani?
Nilikuwa naongea na shangazi mume wangu.
Ah, ulikuwa unaongea na shangazi yako?
Eh.
Safi kabisa. Ndio maana mimi nakupenda.
Kabisa mume wangu.
Alafu wewe mke wangu utaenda mbinguni.
Lazima niende mume wangu. Ninapokupenda.
Safi kabisa.
Hamna hiyo kitu.
Kimke changu kizuri.
Kabisa mpenzi.